Sasa tuanze kukijenga kitengo cha diplomasia ya uchumi. Na kwa hiyo tumeangalia CV mbalimbali, lakini tumeona CV yako Balozi Lulanga na CV yako Balozi Saidi kwamba zinaweza kwenda kuweka nguvu katika eneo hilo. Tumeangalia experience mbalimbali mlizopitia katika public sector na private sector, na tukaona mnaweza kwenda kumtia joto kali sana waziri katika kukikuza kitengo kile cha diplomasia ya uchumi. Tuko katika hatua ya kutengeneza sera yetu ya mambo ya nje. Imefika mbali, lakini nawataka muende mkaiangalie kwenye eneo lenu la diplomasia ya uchumi na uzoefu wenu, vitu gani havipo, vitu gani viongezwe na vipi mnajipanga kwenda nayo diplomasia ya uchumi. Balozi Saidi, tumekutoa kutoka katibu mkuu. Unadhani utaweza kudhani kwamba ni demotion, lakini si demotion. Tunataka mkakijenge kile kitengo kwa nguvu zote, halafu mbele huko tutaangalia mengine ya kufanya. Tulikuwa tunafanya head hunting, tukaona nyinyi wawili mnaweza mkenda mkamsaidia sana waziri kwenye kujenga kitengo hiki. Hiyo ni kwa upande wa mambo ya nje. Marasi recently nilikuwa Mtwara na nimepata taarifa za utendaji kule Mtwara. Lakini nikaona rasi tulionaye pale hana joto la kutosha kuifanya Mtwara iende. Tuna lengo la kuifungua Mtwara na kufanya ndio kituo cha biashara kwa kusini ya Tanzania. Lakini watendaji tuliowakuta rasi, kina wengine ambao tumewatoa na wengine tutakaoendelea kuwatoa na kuweka wengine. Sasa ndugu yangu Madam Bahati, tumekutoa TEA. TEA umefanya kazi nzuri sana, umetoa pesa nyingi sana kujenga miundombinu mikoa mbalimbali. Kwa uwezo ule ule nataka ukaisimamie Mtwara kama mkoa, kaisimamie Mtwara. Kuna kazi za administration, lakini kuna kazi zile za kusimamia miradi ya mkoa, na hii kazi najua unaweza ukaifanya vizuri. Kwa hiyo nenda kafanye kazi hiyo. Kwa upande wa Geita tulikuwa tuna RAS ambaye tumemrudisha kuwa katibu mkuu. Alikuwa katibu mkuu, tukaona tumpeleke kwa wananchi akajifunze kwa wananchi kukoje. Amegraduate, tumemrudisha kuja kutoa huduma serikalini. Sasa tunakupeleka Gombati, umetoka utumishi, kwa hiyo nenda kule. Nilipoona jina Gombati nilijua ni jitu kubwa hilo, nikasema hili linafaa, lina size kama ya Kayarara vile, kumbe ni kijitu kidogodogo tu, lakini kazi hii unaiweza sana. Kwa hiyo nenda kasimame na mkuu wako wa mkoa, nendeni kaikamateni Geita, muende mbele kwa maendeleo. Sawa. Maharage tumekutoa TANESCO na nikachukulia uzoefu wako wa nini ile DSTV nini nini, nikaona sekta ya TTCL ingekufaa zaidi. Sasa baadaye nikagundua una biashara ndani ya TTCL, na kwa sababu kampuni ile inafanya vizuri na ndio maana imemwezesha kijana yule naye kufanya vizuri, nikasema hapana, usiende pahali ambako una biashara, itakuwa conflict of interest. Nikaona sasa nikupe uposta master mkuu. Mwezi uliopita nilishiriki mkutano wa posta pale Arusha, wana Afrika wote posta yao. Nikakuta maendeleo makubwa sana kwa upande wa posta yetu, wanakwenda kidigitali, na nikajua hayo ndo maeneo yako. Na posta master wetu amekwenda mafunzo, yuko kwenye mafunzo, akirudi tutampangia kazi nyingine. Kwa nikaona kwa sababu ni maeneo yako na nimemkuta kijana mzuri sana Kwa hiyo nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sasa umeingia huko, huna ugeni nayo. Umeingia huko, nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sawa. Sasa baada ya kusema hayo, niongezee tu kwamba Balozi Lulanga wasaidie sasa private sector, wapate mtu kama wewe. Saidiana nao wapate mtu kama wewe. Najua nilipokutoa kule, private sector mna yenu nanyi. Kuna ambao walifurahi afadhali kaondoka, lakini kuna wengi watasikitika kwamba yule mtu ambaye tulimtegemea ataikuza private sector, rais kamchukua. Sasa wasaidie wapate mtu wa aina yako. Lengo letu ni kuikuza pia private sector. Lengo letu tufanye kazi kwa karibu na private sector, na ndio maana tumekuchukua ili uwe kiungo serikali, private sector na nje kwenye diplomasia yetu ya uchumi, na nina hakika hiyo kazi unaweza ukaifanya vizuri. Kwa hiyo yangu yalikuwa hayo. Wateuliwa nani nimemwacha mteuliwa wa leo? Wote nimeshawagusa, kila mtu nimeshawapa maneno yake. Nyamuhanga, una miezi yangu 6. Strictly 6. Sawa? Nisisikie kelele za kukatika kwa umeme. Inakuwaje maharage yuko hapa. Mkamate mgongo. Na yeye atakamata wake kule posta, lakini we mkamate lako kubwa zaidi kuliko lake. Kule kwake kuko vizuri, lakini pale pana kelele nyingi za wananchi. Sawa? Kwa hiyo mkamate mgongo akwambie walikuwa wanapenya wapi, wanakwenda wapi, wanafanya vipi, akupe yote yale, alafu uendelee. Sawa? Baada ya kusema hayo, nawatakia kazi njema.